Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kupitia kiwanja cha ndege cha Mafia leo tumefanya zoezi la kujipima utayari wa kukabiliana na dharura kiwanjani kama vile ajali ya ndege ya kwenye maji. Hii ni hatua kubwa kwa kiwanja chetu, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na nchi kwa ujumla, kwani ni hatua mojawapo ya kuhakikishia wadau wetu, yaani mashirika ya ndege, kuwa tuko tayari kukabiliana na dharura yoyote inayojitokeza kwa lengo la kuokoa maisha ya watu. Kwa mujibu wa mwongozo wa uendeshaji wa viwanja vya ndege kitaifa na kimataifa, sheria ya usalama wa anga ya mwaka 2006, the Civil Aviation Act 2006, na kanuni za uendeshaji wa viwanja vya ndege Civil Aviation Aerodrome Design and Operations Regulations ya mwaka 2024 pamoja na kiambata cha 14 cha shirika la usafiri wa anga duniani International Civil Aviation Organization Annex 14 ya Aerodrome inatutaka kufanya mazoezi ya uokozi emergency exercises mara moja ndani ya miaka 2. Lengo kuu likiwa ni kupima uwezo wa taasisi, mashirika ya umma, binafsi katika kutoa huduma za uokoaji pindi ndege inapopata ajali ili kujiweka tayari kurekebisha na kuboresha pale huduma inapoonekana kuwa dhaifu au hafifu.
Halo, habari? Salama, napiga simu kutoka kiwanja cha ndege Mafia. Nakupa taarifa kuwa kuna ajali ya ndege kuanguka majini imetokea muda huu eneo la bandarini. Tunaomba msaada wako wa haraka.
Habari saizi mkuu, taarifa ya ndege kuanguka majini, karibuni kwa ajili ya hiyo. Roland.
Na yule ambaye anaweza kutembea kwa kawaida naye atapata matibabu kwa utaratibu.
Okay.
Kwa hiyo ni
Hii ni sehemu ambayo tunafanya matibabu kwa wale ambao wanahitaji matibabu ya haraka. Hapa ndio sehemu tunawapatia hayo matibabu.
Jeshi la huku sitakuwa hakuna tena. Kwa itakuwa ni kule. Ale. Alaikum salaam, habari.
Tunaondoka au tunakuacha?
Jitahidi kwa kumsapoti, kwa kumsapoti, kwa kumsapoti
Mkono wenye sando, mkono ambao umeharibika.
majeruhi ambaye anaweza kujisapoti, ambaye anaweza kujisapoti, tukamsaidia akashuka.
Haya, nilegeze. Legeza kidogo. Hapo vipi? Mkono ndio ulioumia. Hapo.
Mkono ndio wenye sawa, wenye sando ndio
Taratibu. Taratibu. Sasa pita kwa chini kabisa. Kule. Wengine unaweza ukapita huko eh. Msio mkajiumiza, mnaweza mkaja kwa huko eh. Taratibu. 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 Unconscious, unconscious, unconscious. Kwanza there. Unconscious. Leta stretcher nyingine.
Sorry. Punguza mwendo. Punguza mwendo. Punguza mwendo.
Ah, pole sana. Hapana.
Leta stretcher. Ehe. Taratibu, shika kwenye mabega, kwenye nguo zake za mabega.
Amekaa sawa kwa.
Lazima mfunge.
Sawa.
Hapana. Ndio unaenda kinyume na utu wa mwanadamu. Hapa kitendo tunachokifanya sasa hivi ni uwanadamu. Ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya wenzetu.
Kamba ya huku. Angalia kama sijanasa kwenye
Funga bandeji ili kupunguza uvujaji wa damu. Sawa baba eh? Haya. Utapona, usiwe na wasiwasi. Unajisikiaje? Nakukaza sana?
Nikisikia kachanyika.
Hapo yeye sisi nyembamba inaingia. Hapa nyembamba. James, leta ni
Hapo bado tena. Hapo ameshashuka. Peleka wale majeruhi pamoja, haina shida. Yaani tuwabebe wote kwa pamoja. Yaani hicho kama kingekuwa kimekuja mwanzo.
Support mpeleke pale. Mpe green. Mpe green.
Yako. Hii hapa.
Kasha toka kwenye yellow. Haya, nyuka. Saidie. Mzee. Vipi? Vizuri. Naweza kukaa? Naweza kukaa? Mkono unauma? Naweza kukaa? Mkono unauma? Haya, pole pole. Pole pole. Mkono unauma? Sehemu gani?
Hospitali ya wilaya. Haya, asante.
Akasema hajaambiwa chochote, nikamwambia basi utakapojisikia itabidi uje. Hajaambiwa kitu kasema.
Majeruhi wote 14 waliokuwa kwenye ndege na madaktari wanaendelea na shughuli zao. Baadhi yao wamepelekwa hospitali, walikuwa jumla walikuwa bila 14. Wanawake wawili na wanaume 12. Kati hao wafu wamegundulika ni wawili, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, na waliobakia wengine ni majeruhi ambao wanaendelea kupewa matibabu hapa na wengine tayari wameshaenda hospitali. Taarifa kamili itatolewa baada ya muda fulani ukifika. Hiyo ni taarifa fupi.
Wait. Tulia. Tulia.
Tulia.
Mama juu.
Wewe tulia.
Apisha tumemhifadhi.
Funge hapo. Fungeni basi.
Privacy, privacy, privacy.
Kutoka Dar es Salaam ikiwa inaelekea Mafia. Ndege hii ilikuwa na abiria 14 pamoja na rubani wake.
Imekutana na hali mbaya ya hewa hapo katikati, ikapata ajali ya kuingia kutumbukia kwenye maji. Tulipata taarifa hii kutoka Dar es Salaam kwa waongoza ndege. Mara baada ya kupata taarifa hii tukaelekea eneo la tukio. Mpaka hapa sasa hivi tumeshaokoa wote abiria wote waliokuwa kwenye ndege pamoja na rubani. Kati yao, kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa daktari, katika watu 14 hao, kwa kuwa abiria tumeshawapata na wameshapelekwa maeneo husika, na zoezi natangaza kwamba tumelifunga rasmi.
Majeruhi akitoka kwenye akitolewa akiokolewa kule wanakuwa collected vizuri, alafu baadaye wanapelekwa kwenye care vizuri na attendance zile jinsi wanavyomuattend huyu majeruhi ilikuwa ni very professional, walikuwa na vifaa vizuri vile vya kutoa huduma ya kwanza. Na ninapenda kuwapongeza sana upande wa jeshi la zimamoto, wale watu wa rescue wakishirikiana pia na marine ambao walikuwa wamekuja. Walipofika kwenye tukio pale hawakukuta boti ambayo ya kuwapeleka kule kwenye scene kabisa kule. Kwa hiyo walichofanya, walivushwa na kamanda kaa, walivushwa na nini fire tender, wakaenda mpaka kwenye daraja, mwisho wa daraja kule, wakawa wanasubiria boti ili kuwapeleka eneo la tukio, lakini walijiongeza zaidi, wakaruka kabisa kwenye maji, wakaanza kudive kwenda kufata tukio kwa sababu ile boti ilikuwa haijafika.
Hiyo hospitali ya zahanati ya Sudatu. Mapokezi kwa wauguzi na madaktari yalikuwa ni mazuri.
Ndege ilikuwa ni Caravan 1, Grand Caravan 1 Cessna yenye registration number 210 Delta. Taarifa zilipokelewa saa 4 dakika 12 na mobilization ya yeye na timu yake pamoja na muda wa kuondoka pale kuelekea kwenye tukio ilitumia almost dakika 5, hazikuzidi 3, kwa sababu aliondoka pale saa 4 dakika 15.
Lakini labda kiutaratibu ni sawa, au tunaweza tukasema tuliwahi, lakini kiutaratibu tukawa tofauti. Kwa hiyo tuwe na muda ambao tunaweza tukautumia kama reference ya.
Madaktari wamefanya kazi kwa makini, kutoa hiyo huduma yetu nzuri.
Wakati wito huo unaendelea hapa, mimi nilikuwa tayari taarifa kule ninazo. Kwa hiyo eneo la tukio wale tunaita undercover walikuwepo na wakawa wananipa mrejesho.
Basi ile timu ya dharura watu ambao wapo standby pale niliwapigia simu na kuambia kuwa haraka wafike eneo la tukio kuendelea na kazi ya uokoaji.
Mimi nilipopata taarifa ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa najiandaa kwenda kwenye shughuli za kimakazi za ubaharia, na kabla nusu saa kabla sijaondoka, nafikiri ikapigwa simu kama kwa saa 4 kama dakika 20 kutoka uwanja wa ndege Mafia na kuomba msaada kama nimewahi.
Ni mwakilishi wa Papa Potwe Aviation. Mnamo muda wa saa 4:12 asubuhi nilipokea taarifa kutoka kwenye ofisi ya meneja kwamba ndege yangu iliyokuwa inafanya safari ya kutoka Dar kuja Mafia imepata dharura na imepata ajali, imedumbukia baharini.
Wa kuweza kukabiliana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa sababu pia zoezi limefanyika kwenye mazingira magumu, kuwa na mvua kidogo ikawa sio mazingira rafiki. Kwa bado tunawashukuru sana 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 kwa niaba ya director wa mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa maana yake nini? Kile tulichokifanya vizuri, maana yake tuendelee kukibeba. Yale madhaifu ambayo yalijitokeza tuendelee kuyafanyia kazi, ili ikitokea ajali ya kweli tuweze kuokoa maisha ya watu. Hakuna kitu kibaya sana kwamba watu wamepata hiyo ajali sawa, lakini wanakuja kufa wakiwa wametoka kwenye ndege, wanasubiria pale kutolewa kupelekwa hospitali.
Kwanza nishukuru sana kwa hiki ambacho kimefanyika. Lengo ni kujiandaa kwa matukio halisi ambayo yanaweza kutokea muda wowote. Siku zote tunakuwa ya kujionya, na hivi tunavyoshauriwa na wale ambao wameona kwa ujumla, kuanzia tukio lilipoanza mpaka mwisho, wagonjwa wetu wameenda kuendelea na matibabu kwenye hospitali yetu ya wilaya.
Kwanza mojawapo ni kushukuru meneja na timu yako Kwa namna zoezi hili lilivyoandaliwa kwa njia ya ushirikishwaji. Ushirikishwaji umekuwa ni mkubwa, imegusa kwenye kila pande. Naamini vikao vilianza kukaliwa tangu mwezi wa 12 kuhusiana na maandalizi ya hili zoezi. Lakini pia niwapongeze wale waliokuwa wanashiriki kwenye vile vikao, walikuwa wamezingatia ethics ya usiri, na ndio maana zoezi hili limeweza kufanikishwa. Kitendo cha kukaa vikao tangu Disemba, zoezi lije lifanyike Machi, au hiyo kamati iliyokuwa inakaa vikao isingekuwa inachukua, tafsiri yake ni kwamba zoezi la leo lisingekuwa na maana, hata wale wananchi wasingeweza hata kujitokeza kule, na hata taaluki ya kweli isingeweza kupatikana. Maana yake ingekuwa kila kitu.